Kutoa ofa. Mimi nashangaa kwa nini watu wanapigia sana kelele swala la Jayrutty. Sawa, eh? Jayrutty kushusha bei nini? Kushusha bei, yani kutoa ofa, sio kutoa ofa. Maana ile imetoa ofa kwa mfano amefanya refund. Si umeelewa eh? Labda watu hawajasoma masuala ya uchumi. Kuna baadhi ya nchi ambao chumi zao ziko juu, ili kuwalegezea wananchi sawa gharama za kimaisha, unaweza kukuta nchi inafanya refund. Kama kwenye petroli wanaweza wakalipia shilingi 500, kama inauzwa 3,500 wanaweza wakalipia shilingi 500 ikauzwa shilingi 3,000. Si umeelewa? Ndicho alichokifanya Jayrutty. Kwani ofa sasa hivi zimetoka za jezi tu, si ofa mbalimbali. Ukienda kwenye maduka makubwa yote, Mashoppers Plaza, wamebandika kabisa ni ofa asilimia ngapi? 50% punguzo la bei. Ile yote kuelekea kwenye nini? Kwenye sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka nini? Mwaka mpya. Hii kila mwaka vinafanyika, kila mwaka vinafanyika kila sehemu. Sio kwenye jezi tu, katika biashara zote, mpaka maduka ya furniture sasa hivi ukienda umeambiwa kabisa ni kuna punguzo la 75% kuelekea Christmas.
Lakini watani zenu wanauliza kwamba zile jezi ambazo Jayrutty huwa anazikamata anazipeleka wapi, na wanahusisha labda pengine ndo hizi ambazo anawauzia mashabiki kwa sasa.
Hapana, jezi zinazokamatwa ni ushahidi, ziko polisi. Umeelewa? Ziko polisi. Alafu kingine kilichosababisha Jayrutty, unajua Jayrutty kushusha bei sio Simba, ni mwenyewe, kwa sababu Simba ameshalipwa. Si umeelewa? Simba ameshafanya nini? Ameshalipwa hela yake ya mkataba ni bilioni 38 miaka mingapi? 5. Kwa hiyo aliyoshusha, aliyofanya punguzo la bei ni Jayrutty mwenyewe. Sasa ukiona mtu anapunguza, maana yake ameshafanya nini? Ameshatosheka na kile alichokipata. Ina maana ameshapata faida. Anaona sasa, ili niweze kusafisha ghala, nishushe bei, niwape ofa mashabiki wangu wa Simba. Yaani ile ni kama shukrani kwa mashabiki wa Simba kutokana amefanya vizuri nini kibiashara. Si umeelewa? Alafu cha pili ni kuwakomoa wale waliotengeneza jezi feki. Sasa kama jezi feki umetengeneza unauza 15,000, alafu yeye original anauza 12,000, wewe utauza? Tafsiri yake pale wanaenda kutengeneza hasara kubwa wale waliotengeneza jezi feki, na maana hawatoziuza. Kama mshabiki wa Simba, sababu ya kununua jezi feki ilikuwa ni kipato. Tafsiri yake sasa, si ulitaka kutoa 15,000 umeshindwa 45,000, sasa mimi nakuuzia kwa 12,000. Kwa hiyo ameenda kuangamiza biashara haramu ya jezi feki.
Kwa ripoti yake mwenyewe alisema kwamba anategemea mauzo ya jezi ili aweze kutimiza yale ambayo aliahidi Simba. Kwa namna ambavyo unaona biashara ya jezi inaenda kwa sasa Simba, je, anaweza akatimiza kile ambacho alikiahidi Simba?
Kwanza biashara ya jezi kushushwa bei sio kwamba imefanya nini, biashara ya jezi haijatembea. Simba ndio timu ambayo inaongoza kukuza jezi nyingi, umeelewa, kuliko timu yoyote hapa. Kuna timu hapa ilitengeneza jezi zikawa hazitembei, wakaanza kuziuza 10,000 10,000, watu wanajisaulisha. Wakatengeneza jezi zingine zile mbaya, mashabiki wamezikataa. Wakatengeneza jezi nyingine kupitia mdhamini mwingine anaitwa Niha, si umeelewa? Si umeelewa? Lakini jezi za Simba zimetengenezwa, watu tukawa tunavaa tu mtaani. Jezi za Simba msimu huu zimeuzwa nyingi kuliko mtu yoyote, na basi tayari liko njiani, linafanya nini, linakuja. Wana Simba wasiwe na wasiwasi, kila kitu atatekeleza
Hizo ni kwa mujibu wa ripoti yako ama ya Jayrutty?
Kwa mujibu wa Jayrutty na kwa mujibu wa mimi mwenyewe, kwa sababu niko karibu na Jayrutty.
Umeshachunguza?
Nishachunguza na nishaliona Liko njiani, chuma kinaingia.
Liko njiani. Wana Simba wawe na uhakika.
Wana Simba wawe na uhakika, basi lipo na uwanja mwezi wa pili unaanza kujengwa. Jayrutty hana mbambamba, mwezi wa pili unaanza kujengwa.
Una uhakika GB?
Nina uhakika and I'm sure. No data, no right to speak.
Hizi ahadi zimekuwa nyingi lakini hatuoni viwanja.
Ahadi ya nani? Simba hajawahi kuahidiwa kiwanja na mtu.
Simba waliwahi kujenga uwanja, walianza process za kujenga uwanja.
Tumejenga.
Ukamilika.
Tuna viwanja vya mazoezi. Sisi tuliweka ahadi ya kujenga viwanja vya mazoezi na kupigia fence na kujenga sehemu ya kubadilishia nguo na vyoo na nini. Vyote vipo, timu yetu inafanya mazoezi kwenye uwanja wake.
Kwa hiyo na Jayrutty atakamilisha ahadi yake.
Atakamilisha bila shaka. Wasubirie mwezi wa pili ndio tuanze msimu si ndio kwanza au mechi ya 4 sio ya 5. Tusubiri tu tutaona.
Bwana, shukrani.
Asante sana.